Muhusika wa tukio yuko ndani tayari, muda so mrefu mtamuona akitoka. Tayari amekwisha kunya. Mwenye nyumba hii alikuwa na lake la kuzungumza, atazungumza baada ya muhusika kutoka eneo hilo. Marufuku kunya huyo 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 huyo. Mtu mzima na akili zake kafanya tukio lisiloeleweka. Kwa nini? Pumbavu kabisa, amekunya. Oh mama yangu we. Haya, tumsikilize mama mwenye nyumba aliyefanyiwa tukio la kunya, ana kipi cha kuzungumza. Mama, karibu.
Inauma, nakwambia inauma. Wewe utakunyaje kwenye nyumba yangu? Utakunyaje? Unaanzaje kunya kwa mfano eh? Mimi nasema hivi, tangazo, atakayesikia amtaarifu na mwenzake. Ukinya nikikuta kinyesi chako, nitakachokufanya ninachukua pilipili na ndimu na sindano na majivu ninayatia pamoja. Hayo makalio yako hayo yatakuwa kwanza yanakuwasha, yataoza mpaka utajisikia aibu nakwambia. Wewe unakunyaje pesa zangu za mkopo? Si ujenge yako unye, umeona kile chocho cha manispaa? Kuachi.
Asante mama mwenye nyumba.